Matarajio ya serikali ni kuachana kabisa na huu ufugaji wa kizamani ambao umekuwa ukifanywa na watu wetu. Na hapa Wamasai najua mnanisikiliza vizuri, na mko hapa nimewaona. Huu ufugaji wenu mnaosema ni ufugaji wa kimila ni ufugaji uliopitwa na wakati, na lazima tuwaambie kwa sentensi nyeupe ili muelewe kwa herufi kubwa kwamba ufugaji mnaouendekeza huko mnakoishi ni ufugaji wa kizamani na serikali haiungi mkono hata kidogo. Huwezi kufuga ng'ombe kutoka saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni mnatembezana we na ng'ombe. Huwezi kumaliza nyasi hapa, unahamia kilomita 500 kwenda kutafuta malisho. Wakati unatoka hapa kwenda kwenye hizo kilomita 500, huku njiani unakanyaga mashamba ya watu, wewe ukitafuta nyasi. Tunataka tuondokane na ufugaji wa kutembea na ng'ombe. Amesema hapa jamaa mmoja hapa, amenifilisi, ameongea vitu vingi sana vya muhimu. Inafika mahala anakosekana nani ng'ombe na nani binadamu, wote mko hoi. Ng'ombe amechoka, binadamu amechoka. Serikali nataka niwaambie haihitaji wafugaji wa namna hiyo. Na hii tumekuwa tukisema kwa lugha nyepesi, wafugaji wetu hawataki kutuelewa. Wafugaji wa Kimasai mnafanya biashara hiyo, wafugaji wa Kisukuma, wafugaji hapa tukitaka kutafutana wafugaji, ni mfugaji gani hasa serikali inamtaka? Serikali inataka wafugaji wanaotambua nini maana ya ufugaji. Ukitafuta 100% ya wafugaji wetu katika nchi yetu, 98% ni wachunga ng'ombe na sio wafugaji. 1% au 2% ndio wafugaji wa ng'ombe. Na katika huko kuchunga ng'ombe ndio tunapelekea mpaka ng'ombe zetu zinakosa hata thamani. Nilikuwa namwambia profesa hapo, leo sisi kwa soko la ndani tunadanganyana kwa sababu tunalishana sisi kwa sisi. Lakini nikikwambia rafiki yangu Masai au Msukuma unayenisikia au Mang'ati aliyoko hapa, ng'ombe tunaochinja hapa nchini na tunakula tukijivunia tumekula ng'ombe, hawana sifa ya kuliwa na binadamu. Sijui kama naeleweka au nirudie hiyo sentence. Chobo atakuwa ananielewa vizuri nazungumza nini. Ng'ombe, unanisikia bwana mwenyekiti? Ng'ombe tunaokula sisi na tunajivunia sisi ni wa pili Afrika kwa wingi wa ng'ombe. Na jamaa hapa akaielezea vizuri akasema Watanzania wawili wana uwezo wa kumiliki ng'ombe. Nataka nikwambie, ukitembea kwenye hizi bucha zetu hizi, tunajidanganya na wale maafisa mifugo wetu wanawapima wale ng'ombe, wanasema kuleni, wako sawa. Wale ng'ombe hawana sifa ya kuliwa na binadamu. Ng'ombe anazaliwa ni kama binadamu. Leo ukimuuliza profesa mpaka hapo umri huo wa zaidi ya miaka 50 ulishachomwa sindano ngapi? Hajui idadi yake kwa sababu ni sindano nyingi sana. Ukizaliwa sijui unachoma pepo punda, unachoma surua, unajua unachoma tetekuwanga, sijui unachoma kizazi, sijui mlango wa kizazi, sijui unachoma sijui kansa ya titi, sijui unachoma sijui sindano ya kufanya nini. Sindano ziko nyingi sana. Watoto wetu tunapowazaa, kila baada akifikisha miaka 2 kuna sindano, akifikisha miaka 5 kuna sindano, akifikisha, ndio maana tunafika mpaka umri huu. Ng'ombe zetu hivyo hivyo zinatakiwa kuchanjwa. Leo wafugaji wetu 90% hakuna anayechanja ng'ombe. Ng'ombe ukimchinja kwa ghafla unakuta maini imeoza, mapafu yameoza, utumbo umeoza, lakini ng'ombe anatembea, ila amekonda kama mchungaji mwenyewe. Kwa hiyo tunachofanya huko kwenye bucha zetu, tunachukua ile maini iliyooza Tunachukua yale mapafu yaliyooza, tunachukua utumbo uliooza, tunatupa. Tunabakiza ile nyama, ndio tunakwenda kuuza buchani. Nyama hii shilingi 9,000 kilo moja. Lakini ule nyama ukimweka kwenye microscope ukaangalia shida iliyo kwenye ile nyama, huwezi kula ile nyama. Ng'ombe haoshwi. Hao Masai walioko hapo wana ng'ombe wengi sana. Nikiwauliza mara mwisho umeosha lini ng'ombe zako, hawana majibu. Sasa kama umetupa maini, ambao maini ndio inaoperate ule mwili, tafasiri yake ni kwamba ule mwili wote umejaa sumu, kwa sababu ng'ombe hakuwa na maini. Ng'ombe hana mapafu. Maana maji yanachujwa wapi? Sasa unakula ile ng'ombe, lakini vile viungo vinavyo operate ule mwili wa ng'ombe unakuwa vyote umevitupa, na ng'ombe yule automatic hawezi kuwa mzima hata kidogo. Sasa kwa nini tunakosa soko nje? Ili tuweze kuwapanua hawa wafugaji wetu wafuge kibiashara. Sisi ndani mang'ombe tunayo mengi humu. Tunakula pamoja na kwamba tunakula minyoo, tunakula kila kitu, tunakula kila kitu. Ukimchinja yule ng'ombe wetu ukampeleka nje ya nchi kumuuza, hupati mteja.
Nishukuru sana serikali na wizara kiujumla, tukiwa nao tangu, naweza nikasema tangu Jumatano, timu ya Dr. Mwilawa na Dr. Nyamizi walikuwa nasi kwa sababu ya kushirikiana nasi kwenye maandalizi mbalimbali, lakini kuhakikisha pia sisi wafugaji tusije tukasahau itifaki na taratibu za kuwapokea wageni wetu. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa msaada wenu, lakini kipekee kabisa tumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila juhudi zake za kiongozi wetu, kumsikia kwenye majukwaa, kumsikia akiongea kwa kutunyanyua wafugaji, kwa kutupa maneno ya kututia moyo na kuona kwamba serikali kweli ipo serious na kweli itatusupport tunapotaka kupiga hatua tunazotaka. Hilo linatupa nguvu kubwa sisi kama waandalizi wa shughuli kama hizi, viongozi wa taasisi mbalimbali. Nadhani tukiwa tuna kiongozi wetu mkuu anaongea kwa mapana na kwa furaha na kutaka maendeleo ya sekta ya mifugo, ikionyeshwa kwa mfano hai kabisa alipokuwa ametupa takriban mara mbili ya bajeti yetu ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ya mwaka jana. Kwa hiyo kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunamwahidi kutoa ushirikiano wetu mkubwa kama wa uzalishaji wa kwenye toka sekta binafsi kwa kushirikiana na wizara na ofisi zake mbalimbali za serikali yake. Tunaahidi kutoa ushirikiano na tutaendelea kutoa mawazo, ushauri na mapendekezo tofauti tofauti kwa manufaa ya sekta. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisichukue muda mwingi sana, najua tumekuwa tuna siku ndefu na wewe pia ukiwa umetoka kwenye majukumu makubwa ya taifa, pia umekubali kuitika wito wetu, lakini nisiwachoshe zaidi. Maonyesho haya yanalenga kuwanyanyua wananchi, yanalenga kuwahamasisha wananchi, yanalenga kuwaonesha ufugaji bora unawezekana ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na kwamba serikali, wadau mbalimbali, sisi kama chama cha wafugaji tupo nanyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira sahihi, tunashirikiana na serikali kuona changamoto zinazoweza kutatuliwa. Lengo kubwa ni kunyanyua maisha ya Watanzania. Na lengo kubwa, nifunge kwa kusema kauli mbiu yetu, nirudie tena, tufuge kibiashara, tujenge kesho iliyo bora.
Sisi Watanzania tuna bahati kubwa sana. Tuna bahati ya kuwa na idadi kubwa sana ya mifugo. Ni nchi ya pili Afrika kwa idadi kubwa ya mifugo. Tuna ng'ombe pekee zaidi ya milioni 37. Hata tukiamua kugawana hawa ng'ombe kwa Watanzania wote, basi kila Watanzania wawili watapata ng'ombe mmoja mzima, na bado watapatikana ng'ombe hawana watu wa kuwamiliki. Lakini pia tuna bahati ya kuwa na nchi kubwa. Tanzania ina kilomita za mraba 945,000. Ni kubwa kuliko Kenya na Uganda zote mbili zikichanganywa kwa pamoja. Lakini pia tuna bahati ya kuwa na maziwa makuu, maji ya kutosha ambayo ni muhimu kwa mifugo, mito ya kutosha ambayo pia ni muhimu kwa mifugo. Lakini pia tuna bahati ya kuwa na mvua. Maeneo mengine yana misimu miwili mpaka mitatu, yaani masika, vuli na mchoo.
Lakini pia tuna bahati ya kuwa na eneo zuri lisilokuwa jangwa la kulisha mifugo yetu. Tumekosa bahati moja tu, bado hatujabahatika kuitumia mifugo yetu tulionayo pamoja na wingi wake kuweza kuchangia kiasi cha kutosha katika pato la taifa. Sasa kuwepo kwa hiki chama cha TCCS ni chachu namba moja, ni chachu ya kuweza kufanya mageuzi. Na mimi naomba sana Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali iwaangalie sana hawa vijana, Bwana Nawid Mula, Dr. Peter Makanga kule ndugu yangu, pamoja na kamati yote. Hawa ni vijana wenye akili sana, ambapo wameonyesha uwezo wa mageuzi ya kule tulikotoka. Sababu yake hatuwezi kuzalisha kuchangia mifugo yetu katika pato la taifa ni kutokana na ufugaji wa kizamani.